Tarehe 9 mwezi Agosti, mambo yatakuwaje nchini Kenya? Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imebainisha kuwa kuna vituo 46,232 vilivyosajiliwa mwaka huu. Mpiga kura anafika kituo alichosajiliwa. Anawasilisha kitambulisho cha kitaifa au pasipoti aliyoitumia kujiandikisha kupiga kura. Anaweka kidole chake kwenye mtambo wa kuwatambua wapiga kura katika mtambo wa KIEMS. Mpiga kura anakabidhiwa makaratasi 6 ya kupiga kura zenye rangi tofauti zilizopigwa muhuri upande wa nyuma. Haya ni makaratasi ya kura za rais, mbunge, gavana, seneta, mwakilishi wa wanawake na diwani. Kisha mpiga kura atakwenda eneo lililo la faragha lililotengwa na kumchagua mgombea anayemtaka kwa kuweka alama moja ndani ya kisanduku kilichotengwa katika karatasi ya kura. Baada ya kuweka alama, mpiga kura ataelekezwa kwenye eneo lililo na sanduku ya kupiga kura, kisha kutumbukiza kila kura aliyoipiga. Mpiga kura akikamilisha kutumbukiza kura zote, afisa wa uchaguzi ataweka alama kwa kutumia wino maalum usiofutika katika kidole chake hiki kidogo. Baada ya kupaka wino huu maalum, mpiga kura sasa atakuwa huru kuondoka katika kituo cha kupigia kura. Je, ni mambo gani ya kuzingatia unapokuwa katika vituo vya kupigia kura? Hakuna kuvaa mavazi yenye rangi au nembo ya vyama vya kisiasa. Wananchi hawaruhusiwi kupiga picha. Hakuna idhini ya kufanya kampeni. Hakuna kutoa au kupokea rushwa. Usikubali kuelekezwa na mtu asiye na mavazi rasmi ya tume au kitambulisho rasmi ya tume ya uchaguzi. Na kwa wale ambao ni walemavu, hali si tofauti, watapata usaidizi kutoka kwa maafisa wa tume hiyo ya IEBC.